Wakati raia mbalimbali wa nchi ya AFGHANISTAN wakiendelea kuikimbia nchi hiyo kutafuta hifadhi kwa kile wanachohofia huenda chochote kitatokea kwenye maisha yao mara tu baada ya kundi la Taliban kuchukua udhibiti wa miji kadhaa nchini humo ikiwa pamoja na mji mkuu wa Kabul. Sasa makundi ya watu bado yameendelea kuondoka nchini AFGHANISTAN na watu wa aina tofauti tofauti, wanaume, wanawake, watoto na wameendelea kuondoka katika nchi hiyo. Kwa siku hizi kadhaa tumeshuhudia makundi ya watu wakiondoka, lakini pia yamekuwepo makundi ya wanawake ambao wamekuwa wakichukua watoto wao na kuwapa wanajeshi hasa wa MAREKANI ili wawasaidie kuhifadhi watoto wao, na hii ni kwa sababu hawana tena matumaini ya kupata ulinzi kwa watoto wao wadogo. Lakini katika hali ya kustaajabisha, Jumamosi ya wiki iliyopita mwanamke mmoja amejikuta akijifungua kwa msaada wa madaktari kutoka jeshi la MAREKANI mara tu baada ya uchungu kumshika akiwa ndani ya ndege. Ndege hiyo ilikuwa ikitoka nchini AFGHANISTAN ikitoka nje ya nchi hiyo, na ilikuwa ni ndege ya mizigo, lakini ndani yake kulikuwa kuna raia wengi ambao wanakimbia nchini AFGHANISTAN. Kazi kubwa ambao wamefanya madaktari hawa ni kuhakikisha mwanamke huyu anajifungua salama, na jambo hili halikufanyika tu kwa msaada wa madaktari. Wale wote waliokuwa wakihudumu kwenye ndege hiyo ikiwa pamoja na rubani walihakikisha wanaokoa maisha ya mama huyo. Ripoti zinaeleza kwamba rubani wa ndege hiyo alilazimika kushuka kabisa katika kina cha chini kabisa ndege hiyo ili kuruhusu mama huyo kujifungua kiurahisi. Lakini pia pongezi nyingi zimepelekwa kwa madaktari hao wa jeshi ambao hivi sasa wamegeuka na kuwa wahudumu hasa kwa watoto na wanawake ambao wako katika kipindi cha siku za mwisho za ujauzito wao. Zoezi la kuendelea kuwaokoa watu hao linaendelea na update nyingine nyingi kutoka huko sisi Global TV tutaendelea kukupa. Kwenye mitandao ya kijamii Facebook na Instagram ni Global Publishers, kwenye upande wa Twitter ni Global Habari. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu katika Global TV Online kwenye ukurasa wako wa YouTube.
Abasi Mitumba, mabingwa wauzaji wa vitu used kutoka Australia, wamedondosha mzigo mpya wa vitu vyote vya ndani, full furnitures, vifaa vyote vya umeme kama TV sets, laptops, sound systems, smart TV, furnitures, vitabu, vifaa vya mazoezi, vyombo vya nyumbani, taa za mezani na pembeni ya vitanda, picha za ukutani, baiskeli, midoli ya watoto na vitu vya kuchezea vya watoto. Tunapatikana Sinza Afrika Sana kama unaelekea Bamaga, au tupigie kupitia 0657 391 480 au Instagram @AbasiMitumba. Abasi Mitumba, kila kitu kipo.